Swali la kizushi naomba nikuulize. Ni Simba ni Yanga?
Mimi ni mwananchi.
Wewe ni mwananchi.
Mimi Yanga, eh.
Hapa kati kidogo muliteseka, mulipitia mateso makali kidogo zaidi ya joto la moto mpaka watani kidogo. Sasa hivi wako juu yenu, mechi za kimataifa mbili mfululizo mmepoteza. Yeah, sasa hivi sasa leo mna mechi.
Iko hivi, tunasema katika maisha, yani kuna ups and down, yani kuna mabonde na milima, lakini jambo la msingi katika maisha pamoja na mabonde na milima ni kama unaenda mbele. Kwa hiyo ukiona kwa mfano Yanga tumeleta kwenye changamoto kidogo, lakini kwa sasa nadhani tumesharudi kwenye nafasi yetu, na tunapoangalia timu ilivyorudi umeona unagusa naachia naenda kwao.
Achia.
Kwa hiyo sasa huu mtindo nadhani tutarudi. Mtani anaongoza nadhani kwa point moja ambao ni nne, lakini leo tutashinda, lakini hiyo tutaipata kwenye mechi yetu na wao.
Nne lakini moja si hamjacheza. Yeah.
Kwa mechi yetu na wao tutaipata, tuna hakika tutaipata.
Mechi pointi yenu ya ubingwa ya kukaa juu ipo kwao.
Iko kwao, iko kwao.
Kulikuwa kuna kudrop kwa viwango vya wachezaji mpaka mnafukuza kocha Miguel Gamondi anaondoka kwa utovu wa nidhamu, then mnaingiza kocha mwingine Sead Ramovic. Huyu bwana wanasema hakuna Saidi anaopatikana Ujerumani, lakini Saidi wa Ujerumani amekuja kuwarudisha wananchi kwenye njia ya ahadi.
Ni kweli kama nilivyokuambia, unajua wachezaji wamecheza muda mrefu wakiwa wanatumia nguvu nyingi, kwa hiyo wanapata uchovu wa mwili lakini pamoja na akili. Kwa hiyo hata kuja kubadilisha kocha, manake psychologically pia lazima na wao wanabadilika. Unafanya matibabu pia kwenye akili yao ya wachezaji. Kwa hiyo kuja kwa kocha mpya ni jambo jema, lakini pia wachezaji kama nilivyosema pia wanabadilika psychologically, wanapata tiba ya kisaikolojia kuweza kuwasaidia sasa kwenda mbele zaidi. Ili na unavyoona sasa wachezaji ni wale wale, lakini mentality wamebadilika. Walikuwa wanasema kwamba hawezi kumove vizuri na nini, lakini fitness hamna, lakini umeona wachezaji wamerudi, wanaendelea vizuri.
Fitness walikosa.
Kwa hiyo nadhani na wachezaji wetu ambao walikuwa majeruhi wamerudi, Max amerudi, umeona tutakuwa naye. Kwa hiyo nadhani tunakoenda ni kuzuri.
Yanga ilikuwa inakosa kocha wa fitness wa maana. Sasa hivi kocha wa fitness alokuja inaonekana mpaka mashabiki mkitoka uwanjani vitambi vimepungua.
Nadhani yule ni mzuri. Umeona anatafuta mashabiki, anawanyanyua. Kwa pia inakuonyesha pia, yani unajua kuna vitu tunasema flexibility. Unaweza ukafanya mazoezi na wachezaji, ukapa mazoezi magumu, baadaye wakashindwa kumove vizuri. Kwa hiyo unataka kocha anafaa, I mean kocha wa mazoezi anafanya mazoezi, lakini pia wanapata pia na flexibility za wachezaji ili kuweza kuwa flexible hata kwa uwanjani akaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini timu yetu inaenda kwenye uelekeo mzuri. Hata kwa kimataifa tumepoteza mechi ndio, lakini kwa fomu hii ambayo tumerejea, mimi naamini bado tunaweza kwenda kwenye hatua inayofuata kwenye mashindano yetu ya kimataifa.
Gusa achia twende kwao leo na Fountain Gate. Mkitoka mechi na Fountain Gate mnaenda kutana na TP Mazembe, mulimkazia pale kwao mkavuna alama moja.
Hapa kwa Mkapa hatoki.
Je, kwa Mkapa anachomoka kweli?
Hatoki. Kwa Mkapa hatoki. Kwa Yanga hii ambayo imerudi, yagusa achia twende kwao. Hawatoki.
Hawa Aziz Ki amerudi.
Hawatoki. Aziz Ki amerudi, lakini sio yeye tu. Wachezaji wote wamerudi.
Prince Dube mwana mfalme hana goli la penati, hana la penati wala la faulu.
Wamerudi. Ameenda kaombewa. Yes. Hana penalty. Kabisa.
Inasemekana lakini kama mnabeba ubebo hivi sasa hivi mtani analalamika.
Hapana, mtani alalamika tu kwa sababu ya utani. Lakini nadhani unaweza kaona magoli ambayo tunafunga ni halali, hayana ulalamishi. Mwingine atasema tu kwa sababu ya ushabiki, lakini wenzetu tunaona magoli yao sasa hivi yanakuwa
Kama mlivyokuwa mnapata nyinyi moja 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 mwisho mkagongwa.
yani moja moja, lakini moja moja, lakini pia ya kiaina aina, yani umeona ya kiaina aina. Kwa naamini kwa jinsi wanavyoenda, naamini na Yanga kwa jinsi tulivyo sasa, naamini tunaenda vizuri na tutashika nafasi yetu na tutafanya vizuri. Naamini ubingwa upo.
Mnamkosa Diarra, mnamkosa Musonda, mnamkosa Max pia Nzengeli, lakini timu bado inafanya vizuri.
Max amerudi na Musonda ameanza mazoezi. Kwa hiyo tunaamini watakuja kwenye timu na kuongeza nguvu, lakini pia tumeona kwa mfano Diarra hayupo, lakini tunaona Msheri juu mechi iliyopita amedaka vizuri sana. Kwa hiyo tunategemea ataendeleza pia na ile form yake nzuri na kuweza kusaidia timu.
Mlimweka comment mkaona kwa namna hii hatufiki.
Hapana, ni changamoto tu. Wachezaji wanapata hizo changamoto. Of course match fitness ni muhimu. Unajua kwa mfano kama Kome hajapata match fitness muda mrefu, Kwa hiyo match fitness ni muhimu pia mchezaji kuwa nayo. Kwa hiyo naamini with time ana improve na kuweza kusaidia timu.
Mchezaji gani unavutiwa naye zaidi Yanga?
Ambao navutiwa naye? Mimi katika uchezaji wangu wa mpira nimekuwa midfield, yani midfield wa chini.
Huyo atakuwa Khalid Aucho tu.
Khalid Aucho. Yeah.
Fundi wa bolo.
Fundi wa mpira.
The Tank.
Sana.
Bwana, shukrani sana.